Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeitoza faini ya shilingi bilioni 11,850,000 kampuni ya Raha Limited inayofahamika kama Raha inayotoa huduma za mawasiliano kwa kutumia masafa ya mawasiliano ya redio bila kuwa na leseni halali kutoka katika mamlaka hiyo tangu Machi 24 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesema sambamba na faini hiyo, kampuni ya Raha inatakiwa kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 40 kwa kushindwa kuzingatia matakwa ya kisheria na masharti ya leseni, ikiwemo kushindwa kujenga, kusimika, kuendeleza, kuendesha, kusimamia na kuwepo kwa huduma za miundombinu ya mawasiliano mkoa wa Tanga na kuendesha shughuli hizo kwa mkoa wa Mtwara bila kuwa na leseni. Kampuni hiyo ilimilikishwa leseni ya utoaji huduma hizo Disemba 28 mwaka 2016 na TCRA kutoka kwa makampuni ya Startel Tanzania Limited ambayo ilikuwa ni ya matumizi ya huduma za mawasiliano kimkoa, kufunga na kutengeneza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki, kuagiza na kuuza vifaa vya kielektroniki na kufunga na kutengeneza vifaa vya mawasiliano.